Amewaka kijenzi kama kametuma sijui vipi. Ah.
We baba, najua sukari hakuna kwa nyumba.
Eh. Sukari hakuna kwa nyumba.
Si ndio?
Nimekopa juzi, nimekopa jana tena leo unaniambia sukari hakuna kwa nyumba.
Eh.
We nenda we kapike bwana lanchi. Mambo ya sukari we nenda we. Umbia tu kapike lanchi bwana. Unakaa kama shindiku. Na wazimu. Kapike lanchi. Baba. Sukari sukari, kwani kasukari kana miguu? Na wazimu. Kapike lanchi bwana. Okay. Tena naenda kukopa mtoto wa kiume unapigika unapigika kweli. Haina shida bwana. Nishakubali maisha, nigaramike no problem, yote maisha. Okay. Si. Sasa Mungu nimefika dukani. Sasa nitaanzia wapi nimalize wapi? Nimekopa juzi, nimekopa jana tena leo naenda kukopa maskini ya Mungu leo tarehe 2 mwezi ya 11. Kamchana naye kanachelewa kweli kananikubalia kweli. Ngoja tu nikajaribu maskini ya Mungu nikipata mama na problem kwanza mama anakuanga bala. Kwanza naomba nipate mtoto. Mtoto anakuanga mkarimu huyo. Anipe mambo mengi. Okay. Ah. Sema nangu tomato simenawiri, sina pendeza pendeza si mchezo. We, kimiela naye kana katomato hiyo napika kachumbari. Wanakula sukari kweli watakula hata tomato. Okay. Mhudumu. Mambo vipi?
Safi.
Bwana hii mhudumu ina problemu, mama yuko wapi, baba yuko wapi? Wewe ndio.
Mimi ndio niko nataka nikuuzie nini?
Wewe nisi niuzie nikopeshe, nimekopa juzi, nimekopa jana. Sasa maskini ya Mungu leo naomba toka niongeze robo.
Kwani usilipe ya jana kwanza?
Nilipe jana kwanza niachane aje. We bwana leo tarehe 2 mwezi wa 11 mwanangu. Kamchana kamechelewa maskini ya Mungu.
Usicheleweshe hiyo pesa, nataka kununua stock.
Hii ni mshahara. Unaenda kununua stock.
Eh.
Haina shida bwana, unajua tatizo nini?
By kesho.
Eh. Haina shida bwana mhudumu, haina shida bwana, kamshahara bwana kataingia tu.
Utalipa wewe kweli?
Nitalipa, mimi nitalipa. Mimi mkarimu bwana, mimi mkarimu. Mimi mkarimu lakini maandiko anasema kuna mkamilifu wote mind sawa eh? Nakuletea miela sawa eh? Sasa karoba aka sasa karoba kama nimekopa juzi kilo, nikakopa jana kanusu, sasa leo nimekopa robo maskini ya Mungu. Haka karoba kweli katafika asubuhi kweli? Kuna problemu. Hapa kuna problemu. Haina shida bwana. Nimesahau. Mwanangu sijui kana mesa nini bwana ndani ya nyumba. Kasukari akasimami. Haina shida bwana. Wacha tu nikafike bwana. Okay.
Eh, kuna mzee ameenda. Acha nimfuate. Wewe mzee, mzee, mzee.
Eh.
Nataka nikwambie kitu.
Eh.
Unaona huyu mtoto wako? Yaani ndio baba ya Jackson.
Eh. Eh, Jackson huu, ndio huyo sasa.
Huyo mtu hatari. Anakula sukari.
Hatari kwa anakula sukari.
Eh, juzi alikopa hapa sukari nusu.
Eh. Eh.
Akakula pale na mabeshte wake.
Mama yangu sema kweli.
Eh.
Ah, kumbe ni kabala. Ai nenda sasa mwanangu. Ah, na wasiwasi watoto naombea ombea. Anakuja na anataka niende nimtifue tifue mwanangu ndani ya nyumba amekula sukari nimeona kweli ana wazimu. Mbona sasa kuniambia oh bili, oh na wazimu mtajiji tu. Ngoja kwanza nifike chumbani saa ya lunch bwana. Okay.
Eh, raundi napeleka baba hasara. Eh, nakula hii sukari yote.
Ah, Mungu ndio nimeshinda kumbe.
Huyo baba.
Ah. Sasa nimechoka kishenzi mwanangu, nimetoka dukani. Mwanangu nilimwambia kuja pike lunch. Lunch tule mara moja tu, unasema mambo ya sukari tu. Ah, mwanangu nimechoka. Kweli mzee mtoto akiwa unapigika kishenzi. Kweli saa nyingine kwa ni kibarua. Ai, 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 ai. Nimechoka maskini ya Mungu. Ai. We, mwanangu.
Eh.
Sasa vipi bwana unakaa tu ndani ya nyumba kama sindiku? Umepika lunch, hebu njoo.
Eti mimi nimeshiba.
Eti umeshiba?
Eh.
Unaazima hebu njoo hapa. Unaazima nini nimeshiba? Nimeshiba. Eti umeshiba? Umeshiba unakula nini? Hivi mwanangu, mimi ndio naona vibaya au ndio ndivyo umeshiba?
Eh? Eh.
Hivi ni mapua yako umeongeza mashapu umeongeza au sukari ndio umekula? Si sukari, si sukari. Sukari si. Eh, we mtoto we. Hivi umekula sukari ndio unaniambia umeshiba? Eh, jirani.
Nilikwambia huyu mtoto wako anakula sukari. Unaona hizi ni sukari mkono.
Mama yangu. Ndio nimeona hii. Sasa hii nataka tumwadhibu. Kwa nini ananifanyisha kazi ya kijinga saa hii?
Baba, ukiniangalia hivi kutoka juu hadi chini mimi niko na afya njema.
Eh.
Mimi nakaa kula sukari.
Ah, eti ndio kujitetea. Kana kwamba haoni saini.
Hizi ni sukari.
Haoni saini.
Hizi ni sukari.
We kijana, yeye mtoto, hii si sukari. Hii si sukari nakuuliza hii si sukari. Wewe ni si sukari. We fanya hivi eh. Tutampeleka kwa polisi sawa eh?
Eh, ule wa kuadhibisha watu kama hawa.
Adhibishe, adhibishe, ananipeleka hasara. Sasa nadaiwa dukani, nadaiwa.
Sema twende. Twende.
Ndio ende kumbavu, vaa viatu.
Kumbe mimi kwanza kaweke ndani ya nyumba.
Haraka.
Mbavu, weka sukari ndani ya nyumba.
Ndio.
Na ukuja haraka kama hujakula sukari. Wewe hebu njoo. Kaangalie, kaangalie. Anasakua anakula sukari.
Pita hivi.
Njoo.
Sijakula.
Pita hivi. Mbio mbio.
Atatoroka. Huyu mimi namjua. Atatoroka. Kila siku mtoto anakula sukari. Unakula sukari. Angalia machafuchafu. Hii mtoto ni nani anakula?
Sio mimi nakulaga.
Twende mbavu. Nani anakula?
Ni mashetani.
Eti mashetani. Kwa hivyo mashetani ndiye anakuambianga ukule sukari yangu.
Eh.
Unajua bei ya sukari wewe mtoto?
Sema sema.
Afande, bwana samahani sana afande. Na afande siku hizi serikali wanaandika watoto. Sasa bwana afande ina problemu. Sawa eh? Huyu mtoto anakula sukari. Ndani ya nyumba sukari isimami. Juzi kaenda dukani akakopa sukari. Sasa nataka niulize hivi afande, angalia mashapuchapu. Sukari zimejaa. Huyu ndio mshahidi mtoto mwenzake huyu.
Huyu alijuza alikopa sukari kilo 1 hivi, akakula na wenzake yote.
Ehe. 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 Sasa wewe fanya kazi kama Kenya Prison, sawa eh? Kamwadhibu, kamweke seli, sina huruma tena.
Lala chini.
Ehe. Mtandike, lala chini, mbavu.
Lala chini. Enda
Mwekelee sana.
Enda, enda, enda.
Ehe. Weka ndani, weka ndani.
Amka wewe, amka.
Weka ndani bila lipoki.
Amka.
Kanja. Weka ndani.
Amka wewe. Amka, ingia.
Weka ndani.
Ingia.
Ehe. Ndio afande.
Ingia. Usitoke hapa.
Hala, ananikulia sukari yote kabisa. Amenikulia sukari. Ha, twende zetu sasa. Sukari amefanya kazi.
Kaa hapo mpaka ulipe nini? Usitoke mpaka ulipe nini? Deni ya askari, umesikia?